Asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Michael MGACHE-MtuWaMoyoWaMungu. Nikuletee maneno ya Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: nalimuona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Ni habari za Daudi. Anasema kwamba nalimuona Bwana siku zote. Daudi hasemi kwamba nilimuona Bwana Jumapili tu, nilimuona Bwana Jumatatu tu. Hapana, anasema nalimuona Bwana siku zote. Siri kubwa ya ushindi wa Daudi ni kwa sababu alimuona Bwana siku zote. Haikutokea hata siku moja akayaona matatizo. Haikutokea hata siku moja akawaona maadui zake. Daudi ni mmoja ya mtu ambaye amekutana na vita nyingi sana, amekutana na upinzani mwingi sana, lakini katikati ya hayo yote, katikati ya mawimbi mengi, katikati ya vita nyingi, katikati ya dhoruba nyingi, anasema kwamba katika yoyote nalimuona Bwana. Mungu alinifundisha siku moja siri kubwa ya kwamba chochote unachokipa attention kitakutawala na kitakuendesha maamuzi yako mpaka maisha yako, kitakuamlia mpaka hatima yako. Unachokipa attention, ukiapa matatizo attention, uwe na hakika yatakutawala, yatakuendesha, yatakumiliki, yatakuamlia mpaka hatima yako iwe ya namna gani. Leo tuna watu wengi ambao walikuwa na hatima kubwa, lakini kwa sababu kuna vitu kuna aina fulani ya maisha wameyapa attention, wamejikuta automatically wamekuwa watumwa. Kwa hiyo unachokipa attention maana yake umekubali kuwa mtumwa wa hicho. Kwa hiyo kama ukiipa dhambi attention kwenye maisha yako, maana yake umekubali kuwa mtumwa wa dhambi. Na amini amini nakwambia, dhambi itakutumikisha, itakuendesha na itakupelekesha, na utakuwa mtumwa wa hiyo. Sio kama tunaelewana. Jambo lingine la muhimu na jambo la msingi kwenye haya maisha, mimi nimechagua kumpa attention Mungu wangu 100%, kwa sababu najua nikimpa Mungu attention, maana yake nimeuruhusu uweza wa Mungu nitawale, nimeziruhusu nguvu za Mungu ziniendeshe, na nimeziruhusu nguvu za Mungu ziamue hatima yangu. Na madam nimempa Mungu nafasi, nimempa attention Mungu, maana yake nina uhakika wa kushinda mahali popote. Kwa hiyo nikutie moyo katika jina la Yesu. Change your mentality, badilisha mtazamo wako, badilisha nia yako, namna unavyoyaona mambo, namna unavyoyahukumu mambo. Amua kumpa attention Mungu 100%. Usiape matatizo attention, usiwape marafiki attention, usimpe mwanadamu yeyote attention. Mpe Mungu kwanza 100% attention. Na ukimpa nafasi 100%, maanake una uhakika ya kwamba hatima yangu iko salama, lakini pia maisha yangu yapo salama. Kwa hiyo siri kubwa ya Daudi katika ushindi kwenye maisha yake, katika vita yake, ilikuwa ni kwamba alimuona Bwana siku zote. Alimuona Bwana siku zote. Na kwa kuwa alimuona Bwana, Bwana alidhihirika kweli kweli. Nikuombee neema katika jina la Yesu. Haijalishi utapitia nini kwenye maisha yako, haijalishi unakutana na nini kwenye maisha yako, inua macho yako, mtazame Mungu, muangalie Mungu. Kosa kubwa utakalofanya kwenye maisha yako ni kutoa macho yako kwa Mungu na ukawatazama wanadamu. Kosa kubwa utakalofanya kwenye maisha yako ni kutoa macho yako na kuyaangalia unayoyapitia. Hili ndilo kosa walilofanya wale wapelelezi ambao Yoshua alikuwa amewatuma, no, I mean Musa alikuwa amewatuma waende mpaka nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, waende kuipeleleza. Walikuwa watu 12, isipokuwa watu wawili tu, Yoshua na Kalebu. Biblia inasema walikuwa ni watu wenye roho nyingine, walikuwa manake na mtazamo mwingine, walikuwa na namna nyingine ya kuyaona mambo. Wao walimuona Mungu zaidi kuliko kuyaona yale majitu. Lakini wale wapelelezi wengine 10 walipoangalia wale majitu, wanasema kwamba tulipowaona tukajiona kwamba sisi ni mapanzi, na ndivyo walivyotuona. Kosa walilolifanya hao wapelelezi 10 ni lipi? Waliangalia majitu, baada ya kuangalia majitu wakajiangalia na wao. Kwa hiyo mwisho wa siku wakajikuta kwamba hawana uwezo. Lakini Yoshua na Kalebu walipoyaona yale majitu wakamwangalia na Mungu wao, wakagundua kwamba hawa majitu ni chakula. Ni chakula tena, ni breakfast. They don't even deserve to be a lunch. They deserve to be a breakfast. Kwa hiyo walipojua hivyo wakaona kabisa watakuwa ni chakula chetu. Ndio maana wakawa wanawaambia wana wa Israeli, twendeni tukatamalaki, bila shaka tutamiliki, bila shaka tutashinda. Hii siri iko wapi? Siri ni kwamba walipoyatazama majitu wakaangalia na Mungu wao. Walipomwangalia Mungu wao wakagundua kwamba Mungu wao ndio Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu. Wakagundua kwamba Mungu wao ndio Mungu aliyewapa mana jangwani. Wakagundua kwamba ndio huyu huyu Mungu aliyeweza kuwashindia akawatoa Misri kwa mkono wenye nguvu. Hii ikawapa nguvu na imani ya kujua kwamba hata wa majitu Tutawashinda, tutawatenda vile vile. Lakini wale wengine walipoangalia yale majitu wakajitazama na wao wakaona kabisa hapa tumekwisha, na kweli walimalizwa. Kwa hiyo change the way you see things, badilisha namna unayaona mambo, badilisha namna unayatafasiri mambo, na amua sasa kumwangalia Mungu, kumpa attention Mungu, ili Mungu akutawale na kumiliki na kuongoze katika njia zako. Na kwa kufanya hilo utakuwa ni mshindi na utashinda na zaidi ya kushinda, na jina lako litakuwa ni mshindi, kwa kuwa ukimtazama Mungu siku zote, hakuna aliyemtazama Mungu, hakuna aliyemwangalia Mungu na akabaki kuwa mshindwa. Kila aliyemtazama Mungu, kila aliyejifunza kumwangalia Mungu ni mshindi. Mungu akubariki. Ninakuombea neema ya kugeuza focus yako kwa wanadamu iweke kwa Mungu. Geuza, toa macho yako kwenye vitu, toa macho yako kwenye mambo unayoyapitia, amwangalie Mungu. Yamkini unapitia jambo zito mno, lakini nataka nikuhakikishie, kama ukikubali kulipa gharama ya kuhamisha macho yako kwa wanadamu na ukaamua kuhamishia kwa Mungu, utaona msaada wa Mungu ukiingilia kati, utaona mbingu zikiingilia kati, utaona Mungu akitokea katikati, hata kama imefika saa ya jioni. Kwa Yesu hatuchelewi. Mungu ni Mungu wa saa za mwisho. Wakati ambapo inaonekana hakuna kinaweza kubadilika kwenye maisha yako, ndio wakati ambapo Mungu huwa anatokea. Huwa anatokea kwenye zamu ya nne, zamu ya jioni kabisa, wakati ambapo giza ni nene, Mungu huwa anatokea. Atatokeaje? Ni pale ambapo utakubali kumwangalia yeye na kuuamini uweza wake, ndipo atakapotokea kwenye maisha yako na historia yako itabadilishwa katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumwangalia Mungu kwenye nyakati zote, kwenye mazingira yote na kwenye majira yote.